Kumekuwa na trending story kwenye mtandao wa TikTok, lakini ni lazima tuliweke sawa, na endapo kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri na mtumiaji mzuri wa mtandao wa TikTok, basi kuna taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa na ikiendelea kuzagaa kwa Fiston Kalala Mayele, lakini ukweli ni kwamba Fiston Kalala Mayele yuko hai, yuko salama salmini, ila tu ni uzushi na uvumi ambao umeweza kumkuta, kwa sababu sio kila binadamu atakupenda. Hivyo kwa wale wote ambao walikuwa wana ile hamaki na taharuki kubwa ya kuona kabisa kwamba labda klabu ya Wananchi imeweza kupata pigo zito dhidi ya mchezaji aliyekuwa akitumikia klabu ya Wananchi, mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, Congolese family, yani Mabutu Bama Kongo, ambayo imekuwa ni fursa kubwa ya kuweza kuonyesha kipaji kwa nchi yao ya Kongo. Ila ni lazima tuelewe kabisa kwamba yani kinachomtokea sasa hivi Fiston Mayele, the greatest of all time kwa klabu ya Wananchi, anazidi kuwaonyesha kwamba he deserve kuweza kuchezea katika klabu kubwa kabisa, licha ya kwamba sasa hivi pia watu wamekuwa wakitamani connection nzuri iweze kujirudia, Fiston Mayele aweze kurejea ndani ya klabu ya Wananchi, ila haiwezi kuwa rahisi kutokana kabisa kwamba Fiston Mayele always amekuwa akitaka zile mbilinge mbilinge za kupata changamoto katika timu tofauti tofauti, ila kwa kilichomtokea katika mtandao wa TikTok ni kweli amezushiwa kifo, ila yuko salama salmini, na ni taarifa ya ukweli na uhakika kwamba hajafariki. Ila kwa wale wote ambao wameweza kuhusika na hilo ambalo limeweza kutokea katika mtandao wa TikTok na wale ambao wamekuwa wakiendesha pia peji hizo za kuweza kuzusha vifo vya wachezaji na watu tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Cha msingi tukutane kwenye comment.